Mtu mzima wetu tunaomba dua tufunge kikao.
Habib Saleh, hiyo hapo mpako bwana.
Nimefungua kwa dua.
Basi funga.
Kuna ndugu yetu hapa alikuwa anataka kusema kabla hujafunga dua, ambaye ni mmoja katika waliofomu hichi chama cha diaspora, ndugu yetu hapa nani Aziz kutoka Sweden. Ningependa kumsikia kidogo. Sema maneno mawili matatu, maana kama ulivyosema tukungojea kukusikia.
Nani huyo?
Yes.
Karibu. Huyu mmoja anasema
Mmoja katika harakati wa diaspora. Naam, tupe bwana.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa salam.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bwana, mimi kwa majina bwana, jina langu ni Aziz Ali Muhiddin.
Naam.
Sheikh Aziz, afwan nakukata Bwana Aziz. Bwana Aziz.
Naam.
Mwanzo afwan nakukata kauli bwana.
Naam.
Tena ndio nilizungumza habari ya lugha yetu ya Kiswahili kama tuijuavyo. Na kusikia wasema kwa majina, una majina mangapi?
Asante kurekebisha. Ngoja. Wajua mindset zetu sometimes,
More fire, more fire.
ndio listen, Uncle Abdulatif, mindset zetu si ndio? On my side, me am a youth born in the 1960s during Black Panther movement. Angela Davis, Malcolm X, Martin Luther. That was my time.
Kwa hivyo sema jina langu ni Azizi, sio majina yangu ni.
Sasa jina langu ni Aziz Ali Muhiddin.
Naam, kutoka wapi?
Mwanati original. Mimi bwana, mimi mzaliwa Old Town, kwetu ni England.
Naam.
Lakini mimi ninalelewa Kuze ya juu na Kuze ya kati na Kuze ya chini.
Tayib. Sasa uko wapi?
Mimi niko Sweden. Mimi niko Sweden.
Tayib. Haya, endelea bwana.
Bana, mimi sina ziada kutoka wakati huo, mimi kwa ninakaa nasikiliza. Unajua kwamba kwenye mahali za mtema unataka ukae chini ukae na sikio lako usikize, utapata manufaa mengi. Sasa kwa hivyo mimi nasikiliza, hata nasikia wazee wetu hapo, na sisi sasa hivi vijana wetu vile tulivyo, generation yetu, our think mind, our think tank is different. Ushaona? Zetu kina nini aluta continua. Maana vile mambo yanavyokwenda sasa hivi mambo yenyewe si rahisi, mazuri. Na hii lockdown ilipotokezea ileta mwamko. Sasa hivi alhamdulillah, kwanza vijana wote kama maskani sasa hivi wako busy kwenye sports kama boxing and things like that, mambo kama hayo. Kwetu sisi tukiona tunaona nini, sura nzuri. Sister zetu walikuwa wakivaa mabuibui, wasafisha mitaro, maji ya taka machafu, maji machafu nini, mitaro michafu, kusafisha mji wetu ngare. Na walikuwa hata hawana vifaa kwa magloves, magambuti, kwa hawana vitu kama hivyo. Yasikitisha tukiona mambo kama hayo. Ushaona bwana? Sasa kwa hivyo mpaka dakika hii kusema kweli, hichi kikosi hichi hicho kikundi hichi hapa Diaspora Mwamko ni katika hali ya nini ya to bring up awareness katika vijana wetu. Sio maana vijana wetu mara nyingi ndio kama nini, ni time bomb. Na hawa viongozi waliokuwa nao sisi hao bwana wanatuchezea sisi sarakasi. Na si viongozi wa mwanzo, waliokuja kutoka mwanzo, waliokuja kutoka mwanzo hapo. Kwanza mambo mengi sana yako kukera na nyinyi wazee mwaelewa. Kwanza kama kwa mfano kama mitaani kwetu Old Town, barabara zetu, historia yetu imeondoshwa kabisa, na kulikuweko na viongozi vipi wankubali mambo kama yale yatokezee bila ya wanati kujulishwa? Kama kwa ukiangalia kiufupi tu hapo mitaa kama hapa kwenda kwa Balo hapo utakuta barabara sijui kwa Kericho Road, sijui Samburu Road, na pale kuna ndio njia kwenda wapi ya kwenda Masjid Badala, ukija huku njia kwenda Champion Majestic Cinema huku, lakini zile barabara kini barabara zibakia kivyangu na nini fahamu zangu nilizonazo najua ni Kuze barabara ya kale na njia kuu Langoni, na sikijua ingine nje gani niseme zaidi, Bibi ya Shibu Road imbakia sijui Mstanifu Kombo, lakini barabara zote nyingine hizo zimegeuzwa. Kwa hivyo historia yetu yapotezwa hivyo, tukipotea sisi at least 60 generation tuziona kidogo, fahamu ziko, naelewa hapa kuko na nini, hapa kuko na kitu kadhaa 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 kadhaa. Hivi vizazi vinavyokuja haya yote hawatayajua. Alafu jingine moja, sisi tunaona nini, wageni wengi wakija kutoka bara wanakwenda Fort Jesus kuja kwenda kuingia kuangalia historia yetu. Sijui kama ile historia yetu iko pale, iko historia ya pwani au ni ya Vasco da Gama peke yake. Na kama iko ya pwani na Vasco da Gama, ingekuwa jambo la maana vijana wetu, maana si rahisi mtoto kimjini pale aende Fort Jesus aende akalipe shilingi 200 Aweze kuingia ndani kuliangalia ile ngome lile. Atakwambia tunzaliwa hapa hapa, ngome letu liko hapa hapa. Sasa kwa hivyo elimu ni kitu muhimu.
Naam.
Education, history is a must. Bila historia twafeli.
Naam.
History is a must. Bila historia twafeli.
Naam.
Hiyo ndio kitu muhimu. We will know, tutajijua tutatoka mahali gani tuelekea wapi. Bila historia tutafeli. Na kitu muhimu, kitu muhimu cha yangu, si ndio?
Sawa sawa ndugu yangu.
Kitu muhimu, sina la ziada. Inshallah bana, wazee nyinyi mlioko kama ulivyo, si ndio? Istanbul ndugu yangu, proceed, aluta continua. Sisi tuko hapa ndugu zako, whatever it is, tutasaidiana hivyo hivyo, si ndio? Kidogo kidogo tunasonga mbele, lakini kwa drop up tutafeli.
Inshallah tumefurahi sana kusikia ndugu yangu.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wakati umekuwa mwingi.
Watu wakati. Naam, habibi. Naam.
Sheikh Abdul Latif, Tabaruk, wewe ndio mkubwa wetu hapa, kidogo tupidua tupate, yani usikatae.
Ya akhi bwana, kila mtu ana mambo yake bwana. Yako wewe.
Ah, hii bwana ni wazee. No, we youth, ni wazee excuse.
Al-Fatiha. Al-Fatiha.
Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Rahmanir Rahim. Maliki.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا
Amin.
Amin.
تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
Amin.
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 رب اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة إنك سميع الدعاء برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin. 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 Amin.
وصلى الله على خير خلقه محمد وآله الطيبين الطاهرين.
Amin. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala
Amin.
بفضل سبحانك رب العزة
Alhamdulillah.
رب
عما
عما
العزة عما
يصفون
يصفون وسلام
يصفون
وسلام على
على المرسلين.
والسلام على المرسلين والحمد
Ahsante.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Nimefurahi sana ndugu zangu. Kwa hivyo sasa tunafunga meeting
Asante bwana.
المرسلين.
yetu.
Inshallah bwana. Asante sana bwana.
Haya bwana.
Naam. Tumefurahi.
لله. والله bwana. Shukran sana.
Haya.
Jazakallah.
Jazakallah.
Bye.